Jiwe, sogea hapa.
Naam brother.
Hivi unajua ni kwa nini nimekuacha wewe sijakufukuza?
Kwa sababu mimi ni mdogo wako bro Jego.
Unajua kwa sababu ni mdogo wangu, si ndio? Sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho naamini hii itakuwa hujaisikia hata siku moja. Jiwe, maisha ni safari ambayo inahitaji uvumilivu wa kina sana na akili nyingi sana. Ikitokea umeishi kushikiwa, hakika safari yako itakuwa fupi.
Edita we mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya. Edita we ni mtu muhimu, Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya.
Nisikilize, nimekuita huko kwa sababu sitaki watu wasikie. Ushanielewa? Wewe una uganga gani wewe?
Wewe bwana, mimi nisikilize. Mimi nishawahi kuambiwa na babangu, bwana, hiyo kazi unayotaka saa hizi hiyo, lazima ukienda sehemu utakutana na machawa. Kwa hiyo bwana, mimi nachokwambia, mimi sitaki chawa. Mimi kazi naiweza. Mimi ndo konda, mimi ndo dereva. Niache. Sio, unanielewa? Tunguli zangu ndashika mwenyewe. Vitambaa vyangu kama hivi ningekupa wewe unisaidie ushike. Sasa navaa mwenyewe. Sitaki. Mimi sitaki unisaidie chochote. Wewe fuata maisha yako. Umeelewa? Mimi niache na maisha yangu. Nipige hela hapa. Mimi hapa nimekuja kupiga hela. Nimetoka huko nyumbani peku. Nimekuja kupiga hela kama Blisho Mpoto. Mimi niache. Sio kama unanielewa?
Mimi nafanya hivyo kwa nia njema tu. Kwa sababu utakuja kuharibikiwa hapa. Ushanielewa? Kwa sababu nakujua wewe.
Na haitakuwa safari ya mafanikio hata kidogo. Wakati umetoka nyumbani, umekuja kwa ajili ya kupambania ndoto yako. Haukuja kupambania wanawake. Ulichokifanya ni makosa. Wewe una ndoto yako na yule ana ndoto yake. Ndoto yake leo imeishia njiani kwa sababu ya ujinga na upumbavu wa kutofikiria. Ingetokea amekuwa mvumilivu, ameelewa kilichomleta hapa na akafanya kile ambacho kimemleta, leo asingeondoka na kuacha ndoto yake ikaisha njiani. Imagine ungekuwa sio ndugu yangu, ungebaki hapa saizi?
Wewe bwana, wewe bwana, first sana mimi kunjua. Wewe mimi unajuaje wewe? Mimi mbona sikujui? Wewe mimi unajuaje? Au ushawahi kuniona wapi sura hii? Wewe ushawahi kukutana na mtu mfupi wewe? Wewe ushawahi kukutana na mtu mfupi wewe? Ushawahi kukutana na mtu kabisa kama hivi eh? Hivi anafanya kazi. Bwana, usinilishe makande yaliyohusu. Wewe mimi unijui, sikujui. Umeelewa? Wewe hujawahi kukutana na mtu mfupi kama mimi. Kwa hiyo mimi niache.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba mimi naye hatufahamiani, si ndio?
Ah, sikujui.
Unajua ndugu yangu wewe unachokitafuta hicho. Unachokitafuta hapa. Hapa unajua hapa kambi za watu hizi. Hizi kambi za watu wamewekeza hela hapa. Utakuja kufa wewe. Mimi nakwambia ukweli.
Ah, sikujui bwana. Ah.
Subiri sasa nikukumbushe.
Mtaalamu Kola.
Kama kawaida yetu asubuhi.
Naona mida ya kazi sasa hivi.
Mida ya kazi ndugu yangu. Na hilo begi.
Bana ndo mguu wa kutoka huo.
Ah, ile safari uliniambia wapi?
Safari yetu bwana. Unaelekea kambini.
Masuala ya kuigiza kama ulivyoniambia.
Masuala ya kuigiza igiza nini inaonekana mimi kwenye kideo.
Hilo jema ndugu yangu, ila mimi nachokuombea mwanangu kapambane kwa sababu sisi wenyewe simuona kazi zetu tulizojichagulia hivi. Sisi ni wavuvi kama kawaida. Wewe kama unaenda huko mwanangu kapigane ili ulete heshima kwenye kijiji chetu. Bwana Mazanza katoka, katoboa tunamuona kwenye video.
Mimi nashukuru sana kwa dua zenu njema na imani sitawaangusha.
Ah, ukifanya hivyo ndugu yangu utakuwa umefanya jema kwa sababu wote wale kina Maria kina nani kina nani wakishakuona kwenye kideo hawakusumbui kama mwanzo.
Ah, au sio? Makola wangu na utani mwingi sana. Kwa hiyo huyu naye vipi huyu mvuvi mwenzako, si ndio?
Na huyu ni mvuvi mwenzangu ndugu yangu. Huyu bwana anaitwa bwana Nukta Masha. Mtoto wa mzee nani hapo bondeni hapo? Kwenye msauzi mkubwa pale.
Ah, anaitwa Nukta Asha.
Ah, sio Asha, Masha. Ila jina la utani sana namuita Fisi Maji.
Fisi.
Huyu akizamia kwenye maji hivi, akitoka na ndoa ya dagaa. Ndio maana unaona nimemkamatia huyu. Huyu ni mgeni, nimemkamatia huyu. Tunauza dagaa kila siku kwa sababu ya huyu jamaa. Usimuone mfupi, ana matukio marefu huyu.
Kwa hiyo huyu naye anavua huyu.
Huyu ni mvuvi, anavua kweli kweli.
Ndugu yangu, sio ndo unafanya kama vile msukule kupatia samaki huko?
Huyu sio msukule. Huyu alafu sio mtoto, usifikiri mtoto.
Habari?
Sha.
Ingia kwa Kenya anatisha. Sasa ndugu yangu, mesha ni wayo maana bwana amekutana na vitu vya ajabu leo. Sijawahi kuviona kabisa kijijini hapa.
Hamna, huyu sio ajabu. Huyu anazungumza sana kwenye maji.
Eti,
Sio hapa, hapa hawezi kuona vurugu lake. Safari njema bwana.
Haya bwana, haya sina ndugu yangu.
Twenzetu bwana, twenzetu.
Sasa ndugu yangu, huyu ndo msanii wenu hapa kijijini?
Ndo msanii wetu anaitwa Mazanza kijijini kwetu hapa, amepata chance ameenda mjini.
Hongereni ila poleni.
Kivipi?
Unajua bwana, bora ukaishi na wale samaki ambao tunawavuaga kule mtoni.
Kambale.
Kuliko kuishi na huyu bwana. Unajua hapa ananisalimia hapa. Ananiambia habari. Yaani naona kabisa meno yale. Yaani habari. Yaani mimi nasema haya meno vipi ananisalimia? Ndio maana mimi nikaitikia tu. Safi. Yaani yote ile sikumuona. Hivi. Afya hapa alipo hana. Mwili ule wa sana ule hana. Mwangalie kwanza tembe yake. Unasema kama dada yule fulani yupo kwenye siku zake hivi.
Hem, tuende bwana Nukta bwana. Wewe umalizaje maneno? Twende kazamie kwenye maji.
Wewe unaitwa Nukta Masha. Baba yako mamako namjua, chimbuko lako wote nawajua. Utakuja kufa. Hizi kambi za watu hizi wamewekeza hela, hawataki masiala. Kitu kweli kimepotea, wanataka kweli kirejeshe. Sijui umenielewa? Sasa wewe njoo hapa na uganga wako wa kifekifeki uje kuuliwa.
Bwana mdogo, mimi nakuomba kitu kimoja. Sawa, unajua kambini hapa kati ya watu wananijua. Nakana wewe ndo unanijua vizuri kabisa. Sasa mimi nachokuomba kitu kimoja. Niko chini ya miguu yako. Wewe fuata tikiti zako. Mimi niache na maisha yangu. Sio, unaelewa? Yaani wewe ukiniona mimi fanya kama haunijui ili mimi nipige hela niondoke kwa sababu mimi na watoto. Na Molini ananitegemea mimi. Yupo huko kwa mama yake huko. Na Evaristo mwanangu mimi wa kwanza yupo huko tena kwa mama yake ananitegemea. Hasa wewe unavyokuja kunigea kipingamizi kama hicho eti niondoke, unakupa unanikwamisha maisha yangu, kwa sababu mimi nikisema niache tena kazi hii, sina kazi nyingine ya kufanya, nikapiga debe.
Hapana.
Hata safari hii ya kupambania maisha yako pia itakuwa imefika mwisho. Binadamu tuna utofauti. Tumefanana viini vya macho na nywele. Na ndio maana ukuta meno kuna mengine ya njano na mengine meupe. Ya njano yale ni mtu ambaye hana usafi. Tunarudi kwenye njia ya mtu ambaye hafikiri kupambania ndoto ya maisha yake. Meupe ni mtu mwenye kujipenda ambaye anapambania ndoto ya maisha yake. Jiwe, kwa makini sana kwenye hili.
Bro, kwanza mimi naomba niseme tu samahani. Ni kweli nimekosea, nimeteleza. Na hii yote kwa sababu ujana tu unatusumbua, lakini nasema sitorudia tena, na kama msamaha wako umenisamehe, najua unatumia gharama zako nyingi sana, umetukusanya hapa, unatumia pesa zako, unapoteza muda wako, unalipa watu, unalipa maedita, zote hizo ni gharama zako, na yote kubwa kabisa ni kupambania ndoto za watu wengi. Sio kwamba hii faida ni ya kwako peke yako, ni faida yetu sote. Naweza nikasema nimejifunza kwa makosa niliyofanya mimi, na msamaha umepita kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Laiti usingekuwa ndugu yangu, basi na mimi ndoto zangu zingeishia hapo. Hii sio kwangu tu, Hata kwa wengine wanaofanya hii kazi, naomba wajifunze. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Bro Jegwa, naomba unisamehe sana.
Nisikilize. Nisikilize. Yaani mimi sitafurahia kukuona wewe unapata madhara. Ushanielewa? Alafu mimi nakujua vizuri. Unajua wewe ni ndugu yangu. Ushanielewa? Mimi sitafurahi kukuona wewe unaharibikiwa mbele ya macho yangu. Mimi nachokuomba hapa uondoke. Yaani uondoke leo hii hii ninavyoongea na wewe.
Sawa. Yaani unajua kuna watu wengine wanakuwa kama wana mashetani. Huyu bwana huyu unakaa tayari isha kupigwa na bomu toka tumboni kwa mamake huyu. Kijana gani? Haeleweki. Kijana yupo yupo. Afu hapa na wasiwasi. Huyu na binti yule wa ndani, maana humu ndani kuna mabinti, wa binti watatu. Hawana afya. Kuna yule mwembamba sana, afu nasikia kiburi kiburi sana yule. Na kuna mwingine nasikia su naye na unywele unywele wanamuita Sujaliva sasa ndani. Sasa nahisi hao mapacha. Sasa ndio maana iti akili yake na inaonekana mabinti wasio wanajua magoja yale. Ila sasa mimi siachi uganga, naendelea kupiga kazi. Shulpa. We nani?
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani. Kabla yako tulishirikiana. Kabla yako tulipendana kwa pamoja. Kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 kambi. Umeharibu kambi, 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 kambi. Unajifanya unajua sana ngono.